Mdudu Talent.
Yes, karibu tena katika channel yako pendwa ya Mdudu Talent, channel ambayo inakupatia wewe update kila wiki, update ambazo inawezekana ukawa uzifahamu ama unaziona lakini hujui ni jinsi gani ambavyo unaweza ukasolve. Umeona eh? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili upate video zangu mpya kila ninapotoa. Sasa video ya leo nimekuelekeza ni jinsi gani ambavyo unaweza ukaficha mafaili, video ama picture. Umeona, unakuta kwenye simu mtu anaweza akaangalia picha zako muhimu ama video muhimu na akataka kujua nini unafanya. Sasa hii ndo njia nyepesi ya kukufundisha wewe na kupata hiyo hapo ambayo unaweza uka download na ukaificha vitu vyako vya siri kwenye hiyo hapo bila mtu yoyote kufahamu.
Kwenda moja kwa moja kwenye simu yetu hii hapa. Tukishaenda kwenye simu yetu hapo ambayo naelezea mimi ni hii hapa, inaitwa Calculator. Calculator ni app nzuri sana ya kuficha picha, video, mafaili na kitu chochote. Umeona eh? Hii ni app nzuri sana. Sasa leo nitaelezea ni jinsi gani ambavyo unaweza ukaficha picha ama video kwenye app hii hapa bila mtu yoyote kujua. Umeona? Sasa unachotakiwa kukifanya, hii hapo unaipata wapi? Hii hapo unaipata hapa kwenye Play Store. Play Store ni hii hapo, unafungua Play Store yako unaidownload, kwa sababu mimi tayari ninao na nishai download. Kwa hiyo tunaenda moja kwa moja kwenye somo letu, tunaenda kwenye app yetu hii hapa, kama nilivyosema, hii hapa app hii hapa Calculator. Calculator hii ni app nzuri sana. Kwa hiyo hii calculator unaifungua, baada ya kuifungua inafunguka kama hivi, umeona, unaisubiria wakati huo tayari wewe umeshai download hii app ambayo inaitwa Calculator, nakwambia welcome to Calculator, maana yake karibu kwenye calculator. Kwa hiyo hapa unaisubiria ifunguke calculator, umeona eh? Baada ya muda itafunguka. Kwa hiyo haitumii internet wala bando, ni app ambayo iko offline. Kwa hiyo hapo unachotakiwa kukifanya, unaenda hapa kwenye done. Ukishakwenda hapa kwenye done, unabonyeza kama hivi, umeona. Sasa hapa imekuletea swali, umeona hapa juu imekuandikia security question, maana yake swali ambalo la kawaida tu la security kama ya ulinzi tu. Pia imekuandikia where are you born, maana yake umezaliwa sehemu gani, lakini sio lazima ujaze, unaweza ukanext huku juu, umeona, una skip, haina shida yoyote. Kama huwezi kujaza basi una skip hii, inaenda kama hivi. Baada ya hapo unakuja hapa kwenye next, ukishabonyeza next inafunguka next kama kawaida, umeona. Baada ya hapo unakuja kwenye next tena inafunguka kama kawaida next. Kisha baada ya hapo unakuja kwenye alama hii ya X juu, unabonyeza ile X, kisha unakuja kwenye alama hii hapa imeandikwa get started, unabonyeza hii get started, inasubiria inafunguka app yako ili iwe tayari kwa ajili ya kujaza kile ambacho wewe unakitaka. Umeona, hii ndio njia nyepesi kabisa. Sasa itakuletea alama kama hizi, umeona, itakuletea mfumo kama huu hapo, umeona eh? Sasa mfumo huu kuna hii hapa imeandikwa photo hii hapa ya kwanza, alafu kuna hii hapa ya pili imeandikwa video, umeona. Sasa sisi leo tutajifunza mambo mawili tu, photo na video peke yake, ambayo jinsi gani ambavyo unaweza ukavihifadhi kwenye hii app. Sasa hapa leo umeamua sasa, kwa mfano leo nimeamua kuchukua picha sasa ambazo mimi naweza nikazihifadhi huku ili watu wengine wasipate kuziona, nizione mimi peke yangu. Unakuja hapa kwenye photo, ukishakuja kwenye photo unabonyeza ile photo, umeona. Ukishabonyeza photo hapa utabidi uiruhusu, hapo unaibonyeza on, inakuwa allow permission, kisha unarudi nyuma. Ukisharudi nyuma inakuwa kama hivi, umeona, imekuandikia hapa imekuandikia no data yet add now, maana yake hakuna maelezo yote ama hakuna mfumo wote ambao umeuweka humu, kwa hiyo unatakiwa uhadi sasa kile ambacho unataka kukiweka. Sasa hapa una add vipi? Unakuja hapa kwenye hii alama ya jumlisha. Ukishakuja kwenye alama ya jumlisha unabonyeza hii alama ya jumlisha, alafu kisha baada ya hapo moja kwa moja unakwenda kwenye hii alama ya gari ambako kuna picha zako, umeona, unabonyeza hii alama ya gari kwenye picha zako. Ukishabonyeza inafunguka kama hivi. Hizi ndio picha zangu ambazo mimi nataka niziweke, ama picha zako wewe ambazo unataka kuziweka. Kwa hiyo mimi nitaamua leo nitaweka picha gani. Sasa mimi na huu ni mfano tunataka leo naweka tu picha yangu hii hapa moja, naweka hapa. Una uwezo wa kuweka picha zaidi ya 100. Kwa hiyo labda mimi nakufundisha mfano wa kuweka picha mbili ama tatu, lakini utaweka picha zaidi ya 200, 500, ni wewe tu maamuzi yako. Naweka picha ya pili, naweka na hii picha labda, naweka picha hii hapa, labda picha ya Tatu hii hapo, umeona? Nikishaweka picha ya tatu, kisha unakwenda kwenye hide hapa, hide 3 hapa chini hapa, unaibonyeza. Ukishaibonyeza unaona kufuri imefunga, manake tayari picha ziko huku, umeona? Kwa hiyo picha hizi hapa tayari zishaingia huku kwangu mimi, yani kwenye hii hapo. Kwa hiyo hapa hata kama mtu akienda kule hawezi kuiona tena hizi picha. Kwa mfano sasa hapa tunatoka, umeona, tunabonyeza tunabonyeza hapa, na hapa pia imekuonyeshea kama unahitaji kuweka zaidi picha nyingi zaidi, unaweza kubonyeza, unabonyeza hapa hapa na kisha picha nyingi zaidi zinakwenda, umeona. Kwa hiyo hii picha yangu nimeitoa kule kwenye photo, imekuja hapa imekaa kama dharura, yani imekaa hapa kama nimeificha, kwa hiyo mtu yote hawezi kuiona kule. Sasa nataka nichukue video pia nizihifadhi sehemu yake. Kwa hiyo unarudi nyuma, baada ya kurudi nyuma imeandikwa neno kama ile hapa maybe later, unaweka tu maybe later. Ukishaweka maybe later, na sasa hapa nataka nihifadhi video. Ili uhifadhi video, narudi hapa kwenye video. Ukisharudi hapa kwenye video, unabonyeza video. Ukishabonyeza video, mfumo ni ule ule kama ulivyofanya kwenye picha, umeona? Unaenda hapa kwenye jumlisha, alafu kisha unabonyeza jumlisha, alafu baada ya hapo unakwenda hapa kwenye hii hapa gari imeandikwa, alafu kisha unaibonyeza gari, alafu baada ya hapo inakuletea video kama hivi, umeona? Ikikuletea video kama hivi, sasa mimi nataka video niifiche, naichukua labda video hii hapa, namba hii hapa moja, alafu naichukua video nyingine namba hii hapa. Huu ni mfano tu. Kwa hiyo nabonyeza hii video yangu ya kwanza, alafu nabonyeza video yangu ya pili hapa, naificha, kisha baada ya hapo naenda hapa kwenye hide hapa, kisha naibonyeza ile. Nikishaibonyeza inakwenda kama hivi kufuri, inakuwa tayari imeshaficha video zangu. Kwa hiyo kule huziwezi kuziona. Kwa hiyo hapa cha kufanya ukitaka zaidi picha ukitaka picha zaidi unabonyeza tu hapa kwenye jumlisha, una hadi picha zaidi. Lakini kama una picha kama nilivyosema, hii ni video, ukitaka video zaidi unabonyeza hapo unapata video zaidi, kama nilivyosema kwenye picha na hapa kwenye video hivyo hivyo. Una uwezo wa kuweka video zaidi ya 400 ama 500 kwenye hapo zote, hata buku 4 buku 5, ni wewe tu maamuzi yako. Picha zako zote muhimu ziko hapa na hakuna hata mtu yoyote atakayeziona, ama video zako muhimu zote unazificha humu na hakuna hata mtu yoyote atakayeiona. Kwa hiyo sasa tunarudi zetu nyuma kwenye simu yako kama kawaida nilivyokuambia, ukija hapa unaona maybe later, basi unaandika, unabonyeza tu maybe later na kuwa kama hivyo, umeona. Sasa tunataka tuangalie, je, picha zetu kule zipo ama hii hapo, je, nikitoka naweza nikaingia ama siwezi kuingia tena, umeona. Sasa hapa tunatoka kabisa kwenye hii hapo moja kwa moja. Tukishatoka tunarudi tena kwenye ile kwenye picha kwanza. Tunakwenda kwenye picha zetu, iko wapi? Faili la picha, faili la picha ni hii hapa. Tunatafuta faili la picha ni hii hapa, tunafungua picha yetu, tunatafuta sasa ile video zetu zipo au hamna, umeona. Tunatafuta ile video yetu ipo au hamna, tunaangalia hapa, tunaona hakuna video hata moja, umeona, hakuna video hata moja hapa kwa jinsi inavyoonekana, umeona. Kwa hiyo hapo unakuwa tayari ni unyama, ile video yetu tumeiweka kule fresh kabisa. Kwa hiyo sasa nataka tuangalie, je, video kweli zipo kule na picha zipo kule kweli? Tunarudi kwenye ile app moja kwa moja, tunaenda kwenye app yetu hii hapa hii ya calculator. Unaifungua hii app, ukifungua hii app inafunguka, unaisubiria ifunguke kama hivi, na nimesema hii ni offline, so online, ni offline. Kwa hiyo app ikishafunguka inafunguka na kwambia welcome to calculator. Kwa hiyo hapa hii ni app. Kwa hiyo mtu wa kawaida anaweza akaona ni kama calculator, lakini hii ni app muhimu kabisa ambayo inaweza kukusaidia wewe kwenye mambo yako. Na kwenda hapa kwenye done. Ukishakwenda hapa kwenye done, unabonyeza done. Umeona? Kwa hiyo hapa mtu akiona wa kawaida anajua hii ni calculator ambayo anaweza akafanya mahesabu ya kawaida, kumbe wewe ni app ambayo unahifadhi mambo yako. Kwa hiyo ili uzipate sasa zile picha na vitu vyako vingine ambavyo umeviweka, video na picha, kwa hiyo unaweka password yako hapa. Mimi nilibonyeza 4 alafu nikabonyeza 0 alafu nikabonyeza 4 0. Kwa hiyo hapa ili kuruhusu na kwenda hapa kwenye alama ya sawa sawa, alama sawa sawa naibonyeza, inakuja kama hivi, umeona. Kwa hiyo hapa ili siniletee sana hii ya maswali mengi kama hii inavyoniambia hii where are you born, hapo hapa nika skip ili siniletee hii sana, basi mimi naweza nikasema ngoja niijaze tu hapa chini hapa, najaza tu naandika, mimi naandika tu labda ya vyovyote naandika, naweza nikaandika Kinondoni, umeona, na wewe utaandika vyovyote unavyojua wewe Kinondoni, alafu kisha baada ya hapo unakuja una nest hapa chini, umeona. Ukisha nest hapa chini inakuja inakaa fresh kama hivi, umeona. Ikishakuwa saved, manake iko saved, alafu baada ya hapo unakwenda hapa kwenye I
Got it, alafu na got it, umeona. Alafu baada ya hapo kama nilivyoelekeza stage ndio ile ile, unakwenda hapa kwenye next, alafu kisha una next, alafu kisha baada ya hapo unarudi unaenda tena kwenye next, una next kama kawaida, alafu baada ya hapo unakwenda kwenye hii alama ya X, una X unaibonyeza, alafu na get started, alafu kisha baada ya hapo na get started kama kawaida. Yes, unaona sasa unasubiria kwanza hii calculator yako ifunguke ili upate zile vitu ambavyo umeviweka. Kwa hiyo labda unakwenda kwenye picha yako ambayo tayari umeshahifadhi, na kwenda kwenye photos, kisha unafungua photo yako, unaziona picha zako hizi hapo. Na ukitaka kuona video zako basi unarudi nyuma ya simu yako hapo, kama nilivyosema hapa, unaweka tu kwenye maybe later, unaibonyeza tu maybe later, inatoka moja kwa moja. Alafu kisha unakwenda kwenye video zako, sorry, unakwenda kwenye video kuhakikisha kweli video zipo nimeziweka, basi unakwenda kwenye video kwa unaziona video ni hizo. So hii ni njia nyepesi kabisa kukuelekeza wewe jinsi ya kuficha photo na video. Asante sana kwa kuangalia video yangu hii. Kikubwa unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili usikose video zingine kila ninapotoa. Kwa hiyo kama una comment basi niulize hapo chini, ama kama hujaelewa hii video basi niulize, na pia kama una maoni ni ruksa, maoni yako tunakaribisha. Kikubwa uendelea kunifuatilia.